So Queen Masanja ambaye alikuwa ni mke wa Dr. Mwaka lakini wakaachana, amekuwa ni mtu ambaye hajivungi kabisa yani katika kufanya mambo yake. Yani amekuwa akionyesha the other side of her, amekuwa akionyesha kwamba yeye ana kipaji mno. Yani tunaweza sema kwamba ile ndoa ilikuwa inamfungafunga ile ndoa, yani ilikuwa haimwachi huru, she was not being herself at all. Lakini since waachane na Dr. Mwaka amekuwa ni mtu ambaye ana furaha, amechangamka kwenye mitandao ya kijamii mara kwa mara matangazo katika mitandao. Yani ni mtu anajichanganya, anachangamka, anaonekana ni mtu ambaye anapenda mambo ya entertainment sana, lakini ndoa ilikuwa inamfunga funga. So kama tunavyojua, jana ilikuwa birthday ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu, na akasherehekewa kweli kweli, makeki kukata nini nini, wasanii wakamwimbia. Lakini sasa Queen Masanja alikuja na hii hapa ili igizo la kumtakia Mama Samia birthday party in a very different way, yani ubunifu wa hali ya juu. So hebu mwangalia hapa Queen Masanja akifanya ili igizo lake la kama kumwish Mama Samia birthday, lakini in a very different way yani.
We Bakei. Bakei.
Niache.
Bakei amka bwana, natafuta udongo wangu siuoni.
Udongo gani tena jamani?
Si nilikuwa na udongo hapa kitandani jamani.
Sasa udongo si uko nakula wewe usiku kucha.
Ah, bwana amka unitafutie. Ah.
Udongo si umeweka huko chini ya mto.
Bwana amka unisaidie.
Na siuoni au nimekula ndotoni? Eh?
Unaula ndotoni vipi bwana, nitafutie mimi sitaki masiara yako bwana. Ah. Alafu na mpaka saa hizi unajua kama leo ndo tarehe.
Hebu niache bwana. Wewe bwana mambo yako mimi sasa sielewi. Alafu tunalala na midoli, tunalala na vitu kibao jamani.
Amka bwana. Amka bwana, mume wangu acha kuninani bwana. Amka. Tumekubaliana leo lazima tuonyeshe shukrani kwa mama. Sasa wewe mpaka saa hizi umelala, tutaenda saa ngapi kupeleka hiyo nani?
Unajua makini nikwambie kitu. Wewe zote hizo unazifanya ni akili za mimba ujue.
Umeanza.
Hii ndio mimba inakupelekesha ujue.
Umeanza.
Tutafikaje sasa kule hatuna appointment yoyote?
Sasa mimba ndio nakupenda kwanza kuniambia mimi kila saa kisa mimba kisa mimba jamani.
Ah, basi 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 relax.
Ah, tumekubaliana kwamba leo tutoe shukrani.
Sawa, nimekuelewa.
Ah.
Haya, umempigia simu mtu wa keki.
Nishampigia, mpigia hapo uone.
Anasemaje?
Ah. Kila saa unakaa unanyanyasa nyanyasa tu.
Piga basi, piga.
Dada. Hiyo keki tayari. Weka kwenye box ndio.
Anti. Eh, sawa. Haya, tuletee kituoni pale tulipokuambia jana. Sasa hivi. Haya. Sasa nikwambie kitu kimoja.
Changamka.
Hizi nguo za mtoto unavyokunja, unakunjua, kunja, unakunjua, utazitia bakteria jamani.
Bakteria angepata tangu huku tumboni. Mimi si ninazikagua kila saa.
Sasa unazikagua nguo si zipo hizi?
Ah, sana wewe sababu zako tu hizo.
Eh?
Hebu nitolee huo udongo wangu kwanza.
Jamani, udongo chakula nchiani kitu gani jamani?
Ah, sitaki kuojiwa.
Changamka sasa. Wewe umeataka ya mambo alafu unataka kuleta mambo ajabu ajabu sasa hizi.
Ndio. Ndio. Kuna harufu nimeisikia.
Harufu gani? Tushaanza kunusana makwapa. Mimi ndio siotaka mambo hayo. Nini?
Baka hebu subiri, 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 subiri. Ndio na kumtia aibu hebu paka kidogo.
Kwa mtu hajafika mpaka sasa hizi. Kanaambia yuko njiani hapo.
Sasa hivi anafika.
Yo.
Naiwaza. Naiwaza.
Wow. Baki 40,000, si ndio?
Eh, asanteni matajiri.
Ah, hii hapa sasa. Haya.
Haya, hujatia nani? Hujatia limao lakini eh?
Ah, jamani keki ndio unakula wewe. Haya.
Asante.
Sasa hapa tupate bajaji za kuunga labda zinazoelekea mjini. Posta ndio tutafanikiwa. Nikwambie kitu.
Ha?
Huo udongo sasa uache. Kwa sababu tumekwisha karibia.
Hauna madhara, hauna madhara.
Sasa huwezi kuingia pale kwenye mlango ule ukiwa unakula maudongo hayo. Huwezi kufanya hivyo sasa hivi.
Tumekaribia.
Tumekaribia, nipo mbele.
Basi mwanangu, naomba nikushauri kitu, tupige nayo picha kwanza.
Sasa ushaanza.
Nipige nayo picha kumbukumbu.
Tushakaribia, kwenda kupiga picha ya nini?
Sasa tukifika pale getini wakichukua wasipotuonyesha huyo mama.
Tutakabidhi pale moja kwa moja. Ah. Wewe unataka kupiga nayo picha? Lazima kwanza tuona nini?
Begi la mwana kulete. Begi la mwana kulete.
Ai, jana nafurahi, ile furahi.
Unajua mwanangu, kwenye sekta ya afya Wauguzi wamepelekwa training.
Ndio. Ndio.
Waliokuwa wenye malimbikizi ya mishahara wamelipwa hela zao. Mishahara imeongezwa kupitia huyo huyo mama. Sasa nikwambieje? Wewe. Hata safari hii mimi sitopata tabu.
Sasa kuna hivi kwamba mpango wako kwenda kujifungua hospitali zingine utaki tena.
Hospitali za serikali. Nipe nipige picha. Nipe nipige nao picha mwanangu.
Sasa mabegi usingeweka chini kwanza.
Begi ya mwanangu.
Shika hivi.
Mwanangu shika. Mwanangu mtoto anacheza, mtoto anacheza.
Mke wangu, kuna jambo moja la nani la surprise nataka kufanyia.
Basi. Surprise?
Nataka ufumbe macho lakini.
Surprise tukampe mama.
Fumba, nakujua mwongo mwongo.
Basi nafunga.
Fumba fumba fumba. Mpaka nikwambie. Fumba.
Kama anacheza.
Fumba, achezi.
Nifumbue?
Fumba mdomo.
Mdomo?
Fumba mdomo.
Umeikata! Umeikata! Umeikata mwanangu jamani, mimi nimekwambia tunampekea mama sio ya kwetu. Kwani umeikata jamani?
Mke wangu, hebu nisikilize basi.
Kwani umeikata jamani? Kwani umeikata jamani?
Sikia basi kwanza. Sikia basi kwanza jamani.
Jamani, mbona umeikata biskuti jamani? Kwani umeikata jamani?
Mke wangu.
Mbona umeikata?
Ngoja kwanza, sija. Bwana usijani kwanza. Hebu sikia basi kwamba kitu kimoja.
Ita gari. Ita gari Mungu, ita gari.
Jamani.
Kuna ile namba ya bure, ita gari.
Simu. Ngoja nipige simu basi, ngoja nipige simu.
Ita gari akiwa kike.
Sasa akiwa kike si umesema tunamuita Samia jamani? Kuna ninyata sasa.
Akiwa kiume.
Tunamuita Suluhu.
Ita gari. Ita gari.
Mungu wangu. Mungu wangu.
Ita gari.
Ngoja. Nakaa.
Karibu ofisi ya mama.
Haya. Hebu nafikia mama. Nikwambia kitu, tusingeweza kuingia mle ndani, hatukuwa na ahadi nao.
Na nipe shati. Nipe shati nikung'ate.
Maana haya mimi acha.
Nipe shati nikung'ate.
Jamani.
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you.
happy
Happy birthday dear mama. Happy birthday to you.
Ora mitano tena kama.